Pokea, pokea utukufu na sifa zote. Bwana pokea,
Pokea,
pokea utukufu na sifa zote. Bwana pokea,
pokea,
pokea utukufu na sifa zote. Bwana pokea,
pokea,
pokea utukufu na sifa zote. Bwana pokea,
pokea,
pokea utukufu
pokea
na sifa zote. Bwana pokea,
pokea,
pokea utukufu
na sifa,
na sifa zote.
Bwana,
Bwana pokea,
pokea,
pokea
pokea, pokea
utukufu
na sifa,
na sifa zote. Bwana pokea,
pokea,
pokea utukufu na sifa zote. Bwana pokea.
Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Ni nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Wewe unaweza, muumbaji wa vyote. Bahari,
Bahari ya kutii,
tuimbe sote,
milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote.
Bahari,
Bahari ya kutii,
milima,
milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote.
Nini Bwana wangu,
Nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote.
Pokea,
Pokea utukufu
na sifa zote,
na sifa zote.
Ya, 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 ya.
Bwana pokea,
Pokea,
pokea utukufu
na sifa Bwana,
na sifa zote.
Bwana, Bwana,
Bwana pokea,
pokea,
pokea utukufu na sifa zote. Bwana pokea.
Baba, tunakushukuru Bwana, tunakupa sifa.
Sauti yako inatosha. Bwana, tunatamani kusikia sauti yako. Sauti yako inatujenga, sauti yako inatuponya, sauti yako inatuinua Bwana, sauti yako inatupeleka mbali. Tunakuhimidi Bwana na tunakuinua Bwana. Asante kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa uzuri wako. Wewe ni Bwana mwaminifu. Wewe Bwana, pokea sifa Bwana. Tunasema asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu.
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Oh,
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Yesu ni chaguo,
Yesu ni chaguo langu la milele.
Nikiwa na wewe,
Nikiwa na wewe nina amani tele.
Nainua,
Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako.
Yesu ni chaguo
Yesu ni chaguo
langu,
langu la milele.
Nikiwa na wewe,
Nikiwa na wewe Nina amani tele.
nina amani. Nainua,
Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako.
oh, ninakuabudu Bwana, maisha yangu, Yesu,
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Yesu,
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Nainua mikono,
Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako.
Oh,
Yesu ni chaguo langu la milele.
Oh,
Nikiwa na wewe nina amani tele.
Mwambie tena, unainua mikono,
Nainua mikono
Yote ninakuabudu Bwana,
ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako.
maishani mwangu, Yesu ni chaguo,
Yesu ni chaguo
langu la
langu la milele.
Nikiwa na wewe nina amani tele.
Yesu,
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Bwana, tunajiachilia kwako, tunajisalimisha kwako Bwana. Wewe Bwana wa mabwana, chaguo letu. Tunakuabudu Bwana, tusaidie hata tunaposikia neno lako, maisha yetu yabadilishwe. Pokea sifa Bwana na utukufu, maana wewe ni wa milele. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tuseme, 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 patia Yesu makofi. Mungu abariki sana praise, barikiwe sana nyote, nyote mnaungana nasi. God bless you. Nyote mnaungana nasi katika media. Jina langu Reverend Samora kutoka Soul Harvest Gospel Ministries. Tuko hapa California, Abundant Life Center, na tunashukuru kwamba Mungu amekupa nafasi tena ya kuwa nasi siku hii ya leo. Na siku ya leo naendelea na somo ambalo nililianza kama majuma mawili yaliyopita, tulipokuwa tunapeana kichwa cha ujumbe kwamba ishara zinazotokea ama zinazoonekana wakati umekaribia upenyo wako, signs of nearing your breakthrough, or the signs that show that God is about to give you a breakthrough. Ishara ambazo zinaonyesha ya kwamba Mungu yuko tayari na karibu sana kufanya upenyo katika maisha yako. Kuna vitu unapoviona vinavyotendeka vinakuonyesha ya kwamba kuna kitu kinachoenda kufanyika. Na tukaanza na kuangalia mambo kadhaa ambayo yanaonyesha ya kwamba kuna kitu ambacho kinakuja. Na mara nyingi nataka unisikize, shetani angependa kukuvunja moyo ili ya kwamba usiwe na ile staying power, usiwe na ile nguvu ya kukaa na kungojea Mungu kuona breakthrough yako. Usikae kungojea upenyo ambao Mungu anaachilia. Na mara nyingi Mungu anatamani kufanya kitu kipya katika maisha yetu, lakini shetani angetaka uchoke, shetani angetaka uvunjike moyo, shetani angetaka usikie kama umeachwa, shetani angetaka kukuonyesha ya kwamba huwezi. Lakini niko hapa kukuambia ya kwamba kando na yote yanayoendelea kwako, mengine yasiyopendeza, kuna mambo ambayo hayatii moyo. Nataka nikwambie, your breakthrough is nearer than you think. Nataka nimwambie mtu ya kwamba upenyo wako uko karibu sana. Mama usiachilie, mama usikate tamaa, mama usichoke, kijana usichoke. Endelea kumwita Mungu, endelea kumshikilia Mungu na kuamini ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anaenda kutenda kando na yale ambayo unayoona. Amini ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya ambacho kitafunga midomo ya maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tukaona ishara kadhaa. Ya kwanza tukaona kuna increase hardship and warfare, ya kwamba kuna vita vinavyoinuka. Unaona vitu vinakuwa vigumu, mambo yanatokea ambayo huelewi, maisha yanakuwa magumu kiuchumi, mambo hayaendi, unakuta vita vinakuinukia, watu wanaanza kukusema vibaya, watu wanaanza kukupinga, unakuta mambo ni magumu, shida zinaongezeka na unashangaa ni nini? Maana hakuna dhambi umefanya, unampenda Mungu lakini your things are not working, vitu vyako haviendi, unapanga hichi hakiendi, unatamani hiki hakiendi. Nataka nikuambie ishara moja ya kwamba umekaribia upenyo wako ni increase warfare. Kuna vita vinavyoinuka, vinavyoongezeka wakati umekaribia upenyo wako. Nataka nikuambie hiyo ni ishara ya kwamba kuna kitu mbele yako, kuna kitu mbele yako. Kupingwa kwako upingwi bure. The enemy knows.
Kuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, tukaona kuna messages ambazo zinajiregelea regelea. Inaweza kuwa kupitia ndoto, inaweza kupitia maono usiku unapolala. Kuna ujumbe zinakuja na kukutia moyo na kukuonyesha ya kwamba kuna kitu kizuri kinakuja mbele. Ama ni maandiko, pengine umesoma neno, pengine umekuja Jumapili ukasikia neno likakuongelesha ya kwamba kuna mahali unaenda, kwamba usichoke kama leo. Hili ni neno kwa watu wengine ambao wamepitia kama hali hiyo. Mungu anaweza kukupa wimbo ukajikuta kwa wiki ama mwezi kuna wimbo mmoja ambao unaimba kila wakati, unasikia kuimba huo wimbo, na huo wimbo umebeba ujumbe wa matumaini na kukupatia nguvu. You feel every time you need to sing that song. Kila wakati unapolala, ukiamka unasikia wimbo fulani unaimba, ni ujumbe wa kukutia moyo ya kwamba unakaribia upenyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kingine pia uelewe, cha tatu, ghafla kuna vitu vinaanza kufunuliwa kwako. Unaanza kujua marafiki wa kweli ni kina nani, watu ambao wako kwa ajili yako. Utaelewa ya kwamba kuna watu ambao wamekuwa ni kama sumu kwako, wamekuwa hawakusaidii kwa chochote. Unaanza kuona ukweli wa maisha yako. Cha nne, unakuwa na spiritual discernment. Unaanza kuwa sensitive ya kwamba kuna kitu kinafanyika. Huwezi kuelezea ni nini haswa, lakini unatarajia, unasema sielewi pastor, lakini nahisi kuna kitu kinakuja, nahisi kuna kitu kizuri, siwezi sema ni nini, but I can feel in my heart. Nina sense, ni kweli ninalia mchungaji, ni kweli nina maumivu, lakini naona baada ya haya maumivu kuna kitu kizuri kinakuja, kuna kitu nahisi Mungu anatengeneza behind the curtain. Ingawaje sioni Mungu anasema anafanya nini, but I know there is something I can't explain. Namba 5, sudden peace or inner conviction. Hapa ndio tupolifika, ya kwamba wakati unapitia mambo magumu kama haya, unapopitia vita ambavyo tumeviona, unakuta Mungu anakupa amani ambayo haielezeki. Unapitia ukiangalia mambo yaliyokuzunguka, mambo yaliyokusonga ni mengi, ni magumu sana, but God will always give you peace. Mpaka unashangaa, inakuwaje nina amani ya kwamba na huku ninadaiwa, inakuwaje nina amani na huku nimepoteza, inakuwaje nina amani wakati sina pesa, imekuwaje nina amani wakati mambo yangu hayako vizuri? Kinachotokea ni Mungu amekupatia amani yake, na amani yake ni tofauti na amani yoyote ile. Na wacha niwaambie ukweli, hata katika maisha yangu kuna vitu nimemuomba Mungu anipatie, na si kwa mwaka mmoja. Kuna vitu nimeomba kwa miaka 20 na hata leo sina. Nataka kuambia ukweli. Lakini kile na kila wakati ninapomuomba Mungu na kumkumbusha hata mambo mimi aliyonionyesha, mara yote, hata kama Mungu hafanyi kile nimemuomba, hunipa amani. Hunipa amani. Hunipa amani. Ananipa amani akiniambia hivi, mwanangu, ngojea. Najua nilikuonyesha, najua nilikutamkia unabii, najua watumishi wangu wamekutamkia mambo mengi, na kueleza katika maisha yangu nimepewa nabii nyingi sana. Kuna vitu nimeona maishani mwangu ambavyo hata leo bado naamini Mungu, lakini nakaribia. Wapendwa, nakaribia. Nasema wapendwa, nakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua nitakuwa mhubiri. Hata kabla ya kuokoka nilijiona nikiwa nimelala, nikiwa katika mikutano mikubwa, watu wakiwa wamejaa. Even before I got born again, sikuwa naelewa Mungu ananikumbusha. Nikaona vitu, nikaona mikutano mikubwa, nikihubiria watu, nikiona vipofu wakiona, niliona viwete wakitembea, Niliona miujiza mikubwa sana, na Mungu akaanza kuniambia kuna wakati unafika mwanangu, nitakutumia kwa mataifa, vipofu wataona, wale wagonjwa watapona, viwete watatembea na miujiza ya ajabu. Na ninahisi nakaribia, kuna vitu nimeanza kuona. Haijakuwa ni njia rahisi, ni miaka mingi, lakini Mungu amekuwa akinipa amani na Mungu akiniambia, amenionyesha hata waliokufa nikiwaombea wakifufuka. Na kueleza kitu na najua kitatimia. Najua Mungu hadanganyi. Haleluya. Lakini Mungu amekuwa akinipa amani, akiniambia mwanangu, ngojea, kuna kitu nafanya, ngojea, si kwamba sikupendi, kuna kitu natengeneza. God is refining my character. Nasema God is refining my character. Sikiza, upako ni mzuri, lakini upako pasipo character, wewe umeharibiwa. Na kila wakati Mungu amekuwa akiniongelesha ya kwamba when he's refining my character, it is because he wants my character to sustain the dimension that will give me. Anatamani tabia anayotengeneza ndani yangu ikabebe kiwango cha maono ama nguvu atakayonipatia. What sustains your gifting is your character. Bwana Yesu asifiwe. Na haimsumbui Mungu, anaweza kukuandaa miaka mingi. Haleluya. Yesu aliandaliwa kwa miaka 30. Yesu mwana wa Mungu aliandaliwa miaka, sikiza, aliandaliwa miaka 30 Yesu. Lakini alifanya huduma miaka ngapi? 3, na ikatosha. Kwa miaka 3 alibadilisha ulimwengu wote, mpaka leo tunamuongea Yesu. Mama mpendwa, ndugu, inawezekana imechukua miaka mingi ya kuandaliwa huduma, isikusumbue. Oh, maandalizi yanachukuaga muda mrefu, lakini Mungu anaweza kukusaidia baada amekuandaa kwa miaka 2 afanye kitu ambacho hakijawahi onekana tena, kitu ambacho kitatangazwa katika matelevision, kitu ambacho kitatangazwa na vizazi na vizazi. Elewa, endelea kumngojea Bwana. Sijui naongea na nani. Continue to wait on him. Mungu anaachilia amani, anakuambia mwanangu ngojea, mwanangu ngojea. When he gives you peace, anakuambia nipe muda, nipe muda nikutengeneze. We are in the making of God. Wapendwa, nawaambia mimi mwenyewe nilipo, si kwamba nimefika nimekamilika. Mungu bado ananifinyanga, Mungu bado ananifinyanga, Mungu bado ananifinyanga. I'm being prepared. Hasa Mungu anaachilia amani ili umngojee. Kwa nini Mungu anakupa amani wakati kama huu? Anakuambia mwanangu, bado niko kiti cha enzi, bado mimi ni mtawala, bado mimi ni Yawe, bado mimi ni Jehova. Nataka nikwambie katikati ya upinzani na uadui wote unaopitia, nataka nikwambie Bwana bado yuko kwenye kiti cha enzi, bado amekaa, ameinuliwa juu zaidi ya vyote. Yeye amepewa jina ambalo ni juu ya majina yote. He still reigns. Nasema hivi, bado Mungu anatawala. Geukia mwenzako, mwambie Mungu bado anatawala. Anapokupa amani, anakuambia mimi bado ni Mungu, sija change. Anasema hajabadilika. Wapendwa, mnajua Mungu habadiliki. You will never ever change. You are. You will never, you will never ever change. You are the Lord. You will.
Anakupa amani mahali utarajii. Kuna watu wameniuliza, hivi mchungaji, ni kawaida? Kwa nini napitia yale napitia? Kwa nini napitia mateso? Kwa nini napitia maumivu? Lakini nina amani moyoni. Mchungaji, inakuwaje? Mimi niko sawa kweli? Namwambia ni sawa, maana ulicho nacho ni amani ya Mungu. Hii amani haijatokana na wewe, imetokana na yeye. Amani anayokupa haijatokana na hali zako, haijatokana na mazingira yako, imetokana na yeye mwenyewe. Mungu amani aliyo nayo ndio amekusambazia, ambayo haijalishi ni nini kinatokea. Inawezekana kuna maumivu, lakini mama, kuwa na amani moyoni mwako. Inawezekana ndoa yako haiko sawa, lakini moyoni mwako una amani. Inawezekana unadaiwa, lakini moyoni mwako una amani. Inawezekana hauna pesa, lakini moyoni una amani, maana mfalme wa amani yuko ndani yako. Patie Yesu makofi. He gives you peace. Ukisoma Wafilipi 4 ule mstari wa 16 na 7 inasema msisumbuke kwa jambo lolote, bali kwa kuomba na sala hoja zenyu zijulikane kwa Mungu. Alafu inasema and the peace of God that surpasses human understanding. Amani ambayo inapita ufahamu, maana inapita akili yako, inapita level ya education, maana unaelewa mambo yakiwa mabaya hupaswi kufurahia, lakini unakuta mambo ni mabaya lakini unafurahia. Mambo si mazuri but you can afford to smile. This peace is beyond our understanding. Anasema amani hii italinda moyo na nia. Mara nyingi adui anapenda kuattack mioyo yetu na nia zetu. But when God releases his peace, amani inaanza kulinda moyo wako. Moyo wako unakaa kwa Bwana, akili yako inakaa kwa Bwana. Haleluya! Ya kwamba mambo si mazuri, lakini moyo wangu uko kwako Bwana. Moyo wangu uko kwako Bwana. Moyo wangu uko kwako Bwana. Ni sawa nina shida, lakini moyo wangu uko kwako. Akili yangu Bwana iko kwako. Wewe ndio Mungu wangu. Peace. Leo natangaza kwa jina la Yesu, Mungu akupatie amani. Natangaza Mungu akupatie amani. Kando na yale yote unayopitia, may God give you peace. Nasema Mungu akupe amani. Amani kwa maisha yako, regardless of what is happening in your home, regardless of what is happening in your marriage, regardless of what is happening in your business. May he give you peace. Nasema may he give you peace. Nasema akupe amani. Hii ndio amani Yesu aliyokuwa nayo. Amelala kwenye dao, kuna kaa maji inaingia kwenye dao. But Jesus was asleep. Maana ndani alielewa sitakufa. Naambia mtu leo, ni kweli umepitia vipindi vigumu. Nataka kukukumbusha, hufi, humaliziki hapo. Nasema haumaliziki hapo. Mgeukie mtu mwambie umaliziki hapo. Umemwambia? Mwambie umalizii hapo. Kwani ni mangapi umepitia ambao uliona kama unamalizika lakini hujamalizika? Si ni kweli? Hata hilo nalo ni kweli, utalia, lakini baada ya kilio utafuta machozi. Nasema baada ya kilio, natolea mtu unabii hapa. Ni kweli umelia machozi mengi, lakini kuna muda utafika utafutwa machozi. Utafutwa machozi. Biblia inasema tutafutwa, hata si wewe utafuta. Anasema utafutwa machozi. Peace. Kuwa na amani. Mambo ni magumu, hayaendi. Pata amani ya Kristo. Na umwambie Bwana, nitakungojea, nitangojea.
Na utamwambia Bwana, nitaendelea kutafuta uso wako, nitaendelea kukutafuta, nitakutafuta, nitakutafuta, nitakutafuta mpaka
nione uso wako.
Nitakutafuta, nitakutafuta, hey.
Nitakutafuta mpaka nione uso wako.
Unamwambia Bwana, nitakutafuta hata katika maumivu, Bwana nitakutafuta hata katika shida zangu, Bwana nitakutafuta, nitakupenda katika maumivu yangu, katika mateso yangu, Bwana nitakutafuta. I know nitakuona. Oh, nitakuona. Wapendwa, Mungu atakutokezea. Nasema Mungu ataonekana. Usichoke. Niko hapa kukuambia usichoke. Geukia mtu mwambie usichoke. Mwambie usichoke. Mwambie shikilia. Tunatiana moyo. Wewe mwambie mwenzako shikilia, huwezi jua anahitaji kusikia hilo neno. Mwambie umepitia mambo mengi lakini usiachilie, endelea kumngojea Bwana. Ambia mtu, mtie mtu moyo leo. Hata kama hujatiwa mtu na mtu moyo hajakutia, lakini siutie mtu moyo, mwambie endelea, usichoke, usikate tamaa, endelea kumpenda Bwana, endelea kumtumikia, usichoke mama, usichoke. Usichoke, usichoke, usichoke. Ya sita, ishara, renewed spiritual hunger. Ya sita ni kwamba kunaweza kuonekana njaa na kiu ya kiroho ambayo isiyokuwa ya kawaida. Unasikia kumtafuta Mungu zaidi ya wakati mwingine. Unapokaribia breakthrough yako ama kile Mungu anataka kufanya, unaanza kusikia msukumo ya kuwa uweponi mwake. Unaanza kusikia msukumo wa kuingia katika maombi. Huelewi ni kwa nini naomba, lakini mbona majira haya nasikia kusukumika zaidi kuomba? Kwa nini? Unasikia ufunge, unasikia kukaa peke yako kumtafuta Bwana. Huelewi ni nini. Uko kwenye biashara lakini unasikia kuingia ndani na kuita jina la Bwana. Ni majira yako yanakaribia mama. Unaposikia huo msukumo, endelea, endelea, endelea. Hiyo njaa na kiu Mungu anayoweka ni kwa sababu mbele kuna breakthrough. Kuna kuwa na njaa na kiu isiyoeleweka ya kutaka kumjua Mungu, ya kutaka kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunayoenda ni very interesting. Ishara ya saba kidogo nitakaa hapo kidogo. Hii ishara inaitwa divine isolation or divine detachment. Divine isolation, kutengwa kwa kimungu ama upweke ambao Mungu analeta kwa mtu. Hayayaya. Naomba unisikie hili neno, maana Mungu ameniongelesha sana hapa. Watu wengi hawaelewi hii, na ni ishara kubwa. Ha. God isolate you from necessary noise and distractions. Mungu anakutoa kwa kelele ambazo zinaweza kukuzuia kumuona. Mungu anakutoa from distraction. Kuna vitu ambavyo vingeiba utazamo wako, mwelekeo wako. Mungu anakuondoa katika hayo. Na kwa wengi nikiwauliza, na ukikumbuka kwa mambo makubwa Mungu amefanya kwako, kuna muda ulifika ukasikia upweke. Muda ulifika ukajisikia ujitenganishe na watu. Marafiki ambao ulikuwa uko nao kila wakati, ukasikia ukikaa nao unasikia unakosa amani, unasikia unataka kukaa peke yako, unasikia unatengwa, you just want to be alone. Na si kwamba umekosewa, hauna shida na hawa watu, but you just feel you just need to be alone. It is called divine isolation. Mungu anakutenganisha bila wewe kujua. Na nimekuja kujua mimi personally in my life, the higher you go in the realm of the spirit and in the power and in the presence of God, the more you become lonely. Sikizeni na msikize tena. Zaidi unapoendelea kupanda juu, kutembea na Mungu na nguvu zake, the genuine power, the more it becomes lonely up there. Unazidi kuwa pweke. Kuna viwango vya kutembea na Mungu mpendwa. Sisemi umekosana na watu, sisemi unachukia watu. Kuna viwango ama nguvu fulani za Mungu ukibeba, my God, kuna watu huwezi kwenda na wao. Nisikize. Kuna watu hawawezi kwenda na wewe as much you love them, pole, they cannot go with you. It is in the place of isolation that God prepares you. Ni mahali pa kutenganishwa na mahali kwa upweke. Hapo ndipo Mungu huandaa watu. Hapo ndipo watu wanatengenezwa. Majira ya upweke kwa mtu, majira ya kutenganishwa na watu na vitu, ndiyo majira ambayo Mungu huandaa watu wake. Ndipo Mungu huandaa watumishi wake. Hakuna mtumishi yoyote ambaye Mungu atamtumia, sikiza, hakuna mtumishi yoyote ambaye Mungu atamtumia pasipo kumwisolate ili amwandae. Ukisoma Biblia unaona Elijah ambaye alikuwa nabii ya taifa la Israeli, ilibidi atenganishwe aishi mbugani mwenyewe. Musa, ili Mungu amwandae kwa ajili ya kazi na assignment aliyokuwa amempa, ilibidi Musa atorokee kule jangwani, aende kwa baba mkwe kwa Jethro, ili Mungu amwandae kwa miaka 40. God prepares people in isolation. My God, God, Mungu anaandaa watu katika kutenganishwa. Kuna marafiki ambao Mungu hata kuruhusu ukae na wao ama utembee na wao wakati anapokuandaa, atakufanya kutenganishe na wao. Huelewi ni kwa nini unakosa breakthrough na wao. Si lazima mkosane. But he says, ikiwa nitatembea na wewe, huyu mweke kando. Unataka kuona nguvu zangu, umenililia, but this one cannot go with you. Mungu anamtoa. Maana anakuandaa. So God prepares people in isolation. Angalia kama mtu kama Yusufu alipokuwa anaandaliwa kabla hajakuwa prime minister, kwa sababu ya maandalizi yake ilibidi aseparetiwe na ndugu zake. As much walikuwa wanampenda, but kwa upande mwingine, God was working behind the curtain. Mungu alikuwa anamtenganisha na ndugu zake. Divine isolation. Ya kwamba kama Yusufu ndio atakuja kusaidia ndugu zake, ni lazima awe peke yake, nimwandae, nimjenge, nimbomoe, nimfinyilie. Akiwa tayari, nikimregesha kwa ndugu zake atakuja kuwasaidia. Maana akikaa na wao hawezi kuwa msaada. Natangaza hivi, kuna watu hapa ambao Mungu anatamani wakawe msaada kwa vizazi vyao, anataka wawe msaada kwa jamii zao, lakini hawezi kukutumia vile ulivyo. Ndiposa Mungu ameanza kukutenganisha na watu. Mungu ameanza kukutenganisha na ushirika fulani. Mungu ameanza kukutenganisha na marafiki fulani, because he is preparing you for the assignment in your family. Na nimekuja kuona wakati wowote Mungu anataka kuinua familia ama jamii, hatatumia mtu kutoka nje. Atainua mtu mmoja, atamtengeneza mtu mmoja katika hiyo familia aliyebeba DNA, aliyebeba damu ya hiyo familia, amnyanyue. Baada ya kimnyanyua, anyanyue wengine. Sijui kama wewe ni mmoja wapo Ambao pengine Mungu amekuwa akikuandaa kwa ajili ya ukoo wenu, kwa ajili ya watu wenu, na amekutenganisha na huelewi ni kwa nini. God is preparing you. Geukia mtu mwambie Mungu anakuandaa. Geukia mtu mwambie Mungu anakuandaa. Yesu hata yeye mwenyewe kabla hajaanza huduma alitenganishwa, akaenda kwenye jangwa siku 40. Yesu, he needed to be alone. Nataka nikwambie wewe mtu wa Mungu, kuna viwango vya kimungu ambavyo haviwezi kutimia kwako usipokuwa peke yako. Ni kweli unapenda kuwa mbele ya watu, unapenda kuwa katika ushirika wa watu, but I'm telling you the truth, kuna power na viwango vya Mungu hufiki bila kuwa peke yako, because he prepares you when you are alone. Bwana asifiwe. Anakuandaa ukiwa nini? Sikiza, nisomee kitabu cha Marko 1:12. Marko, uone Yesu 1:12. Kuna maandiko mengi lakini nakupatia andiko chache chache. Divine isolation, ya kwamba Mungu anakutenganisha na vitu na watu. Ndio Mark 1:12.
Inasema, mara Roho akamtoa aende nyikani.
Roho akamtoa aende nyikani.
Akawa huko jangwani siku 40.
Akawa jangwani siku 40.
Hali akijaribiwa na shetani.
Anajaribiwa na shetani akiwa peke yake.
Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu.
Haya. Naye alikuwa pamoja na wanyama mwitu. Maana angekuwa na watu wangepiga story. Wewe hata ukiketishwa na wanyama wa mwitu, utaongea na wanyama wa mwitu kweli? Yaani ni kama hauko peke yako. Nasikiza, natangaza hivi. Kuna watu ambao umeona kama ni watu, lakini wataanza kuwa wanyama mwitu. Imekupita. Nasema hivi, katika majira ya kuandaliwa na isolation, Mungu atakufanya utakaa na uone kama wale watu ni wanyama mwitu. Yaani they are no longer friendly to you. Hamwezi kuwasiliana, huwezi kuanza kuongea na simba ama ndovu. Hasa watu wengine hapa, marafiki wenyu wengine wataanza kuwa kama wanyama mwitu. Si watukani, si kwa ubaya, ni neno la Mungu. Wataanza kuwa wanyama mwitu. Na ukicheza mnyama mwitu ni mnyama kuogopa, unakaa rada, si wa kuchekeana na yeye. My God, inakuwa ngumu. Pasa inakuwaje beste yangu? Na kueleza hivi karibuni. Oh, taniambia ataanza kuwa mnyama mwitu. Biblia inasema Yesu akakaa pamoja na wanyama mwitu, alafu
na malaika walikuwa wakimhudumia.
Na malaika wakawa wakimhudumia. Kwa upande mwingine yuko na wanyama mwitu, but on the other side malaika wako wanamhudumia. Sikiza, kuna vitu vinafanyika katika divine isolation. Ni kweli umetenganishwa na vitu na watu, lakini katika upande mwingine Mungu anakuhudumia wakati huo. Malaika wake wanakuhudumia, malaika wake wanakutia nguvu, malaika wake wanakupiga msasa, malaika wake wanakutia nguvu. In the realm of the spirit there is something happening in your life. Kwa hivyo wakukiwacha marafiki zako akikuacha usilie, mshukuru Bwana, maana katika ulimwengu wa roho unatengenezwa. Nasema marafiki wakikutupa usife moyo, malaika wako na wewe. Afadhali marafiki wakuache, lakini uachiwe malaika watakaokuwa na wewe, watakao kuhudumia. Biblia inasema alikuwa na wanyama mwitu na malaika wakawepo Kumhudumia na kuombea leo. May the angels begin to minister to you. Malaika waanze kukuhudumia maisha yako, uhudumiwe, utiwe nguvu, maana kuna huduma inayofanyika. Siumpatie Yesu makofi basi kama uelewi. Hili ni andiko lenye nguvu sana, ya kwamba yuko na wanyama mwitu, lakini upande mwingine malaika wapo. Sikiza, kuna malaika hawaji ukiwa kwenye kelele nyingi. Kuna malaika hawakuji ukiwa kwa umati wa watu, lakini ukiwa peke yako, sema nikiwa peke yangu kuna malaika atakuja. Sema nikiwa peke yangu kuna malaika atakuja. Mnakumbuka Yakobo alikuwa anasafiri na familia yake, lakini kuna mahali alifika Yakobo akasema, familia endeleeni, mimi mniache peke yangu. Na Biblia inasema alipokaa peke yake kuna mtu alimtokezea akapambana na yeye, kumaanisha asingetengana na familia yake. Asiyetengana na familia yake, malaika asingetokezea na kung'ang'ana na yeye. Mara nyingi tumemchelewesha Mungu, maana tumekaa na watu wakatufanya tukawa comfortable, tukasikia tumetosheka. Ni wakati wa kuacha na ile comfortable, tuseme Bwana, tunakungojea, tunataka kukutana na wewe. Malaika akang'ang'ana na yeye. Biblia inasema mwishowe akamuuliza, jina lako nani? Akasema mimi naitwa Yakobo, mtu mjanja. Yakobo ni mjanja ambaye anakula rushwa, anarusha watu, conman. Lakini kwa maana alikutana na Mungu na malaika, akamwambia kuanzia leo hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu na wanadamu na umeshinda. Sikiza, majina yanabadilishwaga wakati uko peke yako, si wakati uko na marafiki, si wakati uko na mabeshte, si wakati uko na ushirika na watu, wakati uko peke yako. Mimi sijui. Kai, Mungu nisaidie. Ai, wakati uko peke yako ndipo unapobadilishwa jina. Haleluya! Wamekujua kwa jina moja muda mrefu, wamekutania, wamekudharau kwa majina waliokupatia, but watashangaa wakati umetenganishwa, wakati umetengenezwa, utatoka na jina lingine. Si vile walikuwa na kudhania, si vile walikuwa na kujua, maana kuna kitu kimekuwa kikifanyika. Yakobo akatoka na jina lingine, akaitwa Israel. Biblia inasema maana alivunjwa kwenye joint, akawa anatembea na mti, akitembea, lakini anatembea akiwa si Yakobo, anatembea akiwa Israel. Unajua saa ingine unaweza kushughulikiwa na Mungu ukawachwa na alama, ukawa hata una hivi ni kufanya nini? Kuchechemea. Lakini kando na kuchechemea, uwepo wa Mungu umekujaa. Kando na kuchechemea, kusudi la Mungu unalifanya. Kando, haleluya! Ikawa ni mark, yeyote aliyemuona, ikawa ni mark ya kwamba nilikutana na Mungu, sikuwa natembea hivi wapendwa. Hii ni matokeo ya kukutana na Mungu. What can you show us that God has met you? Ni nini unaweza kutuonyesha kwamba Mungu amekutana na wewe? Maana Yakobo alipokutana na Mungu hakubakia vile. I can tell you for sure, Mama Peter, when you encounter God, you don't remain the same. A true encounter, wapendwa. Mimi nishakuwa na encounters. Na unajua kuna vitu naweza kuambia, kuna zingine siwezi kuambia. Kuna zingine ni zangu mwenyewe. Kuna jinsi Mungu anaweza kukutokelea ama akakutana na wewe, my friend. Acha nikwambie my friend. Kutokea hiyo siku vitu vinabadilika. You don't remain the same. Ukutane na Mungu halisi. My God. Things will be turned upside down. That true encounter. Geukie mtu.
Mwambie usilalamike unapojikuta uko peke yako. Ni wangapi hawapendi kuwa peke yao hapa? Na usijifanye sasa wewe ni wa kiroho sana, maana umesikia hili neno. Wangapi hawapendi kukaa peke yake peke yao, wanataka kuwa na watu watu around. Ni sawa, but kuna majira watu hawawezi kukaa na wewe. Nikwambie kitu, people will leave you. Katika majira haya ya isolation, kuna watu watakuacha na hamjakosana. Hujaona watu tu, unakuta tu shirika unakatika na hamjakosana na hata but na alikuwa kila wakati lazima kusipigia, lakini simu unakuta pia zinakatika, wewe pia unashindwa kupiga piga simu na hamjakosana. Unaelewa? Divine isolation. People will leave you because God is removing what you cannot go with. Mungu anaondoa watu na vitu ambavyo huwezi kwenda navyo. Niangalie nikwambie kitu. Your next level, kiwango unachoenda kipya, kuna watu hawawezi kwenda na wewe. Pole. Kuna watu hawataenda na wewe. Hebu geukia mtu mwambie viwango vipya Mungu anavyokupeleka. Kuna watu hawawezi kwenda na wewe. Nakwambia na upendo wote, lakini they cannot go in that level. There are people assigned in that level huko, lakini ukitokea hiyo level unawacha hapo, unaambia bye bye, I'm going to another stage. Sema pole, mimi nitabakia hapa hapa. Ha? Sijui kama mnanielewa. It is necessary for your next level kwamba watu fulani waondoke. These are people who cannot fit your next level. Kuna watu ambao hawawezi kufit in your level hiyo ambao Mungu anakupeleka, hawawezi. Na jamani wapendwa, surrender, achilia tu bwana, hafiti bwana, using'ang'ane akae hapo. Kama hafiti, achana na yeye please. Kama hafiti, achana na yeye. Geukia mtu mwambie, kama hiyo level yako hafiti, achana na yeye. Sikiza hii, niangalie, niangalie. There are people who are meant only for your old season, but they are not meant for your new season. Kuna watu ambao walipangwa kwa majira yako ya zamani, wanawezana na ya zamani, lakini kwa majira mapya hawatoboi, hawatatoboa, hawatatoboa. Na asante, nashukuru Mungu kwa wale ambao walikuwa your old season. Thank God. Wakati wa majira yako ya zamani walikuwa hapo kukutia moyo, wabarikiwe, wafanikiwe. Lakini maadamu imefika sasa, Hadija, hawawezi hii level unaenda. Old fella, old friends, bye bye. Thank you for being with me in the old season, but in this new one, bye bye. Fanya hivi, bye bye. Elewa, there are people for the old season but not for the new. Kuna watu wa majira ya kale, lakini si majira ya sasa. In other words, there are people that are meant for your past, not your future. Kuna watu ambao wanaweza tu kuhusika na wewe katika uzamani wako, lakini ikifika about your future, they cannot hold on. Hawawezi kustahimili your future. Inabidi Mungu akuletee wengine ambao watasimama na wewe katika future. In every season God prepares a people.
Sijui kama mnanielewa. Katika hayo majira anakuandalia watu ambao watafanana na wewe. Kwa hivyo kuna wengine wa past not future, waachilie. Their people, their habits, their environments. Kuna watu, kuna tabia, kuna mazingira ambayo hayawezi kusurvive kwa next level yako. Not everything can survive where you are going. Sijui kama unanielewa. Pale unapoenda kuna vingine vitanyauka. Hey. Kuna watu watanyauka njiani, watalemewa, watachoka. Hata Abrahamu alichukua wafanyakazi wake wakawa wanaenda kuofa sacrifice ambaye ni mwana wake Isaka. Wakaenda, wakang'ang'ana, wakapambana, pengine wale wafanyakazi wakawasaidia hata kubeba mizigo, wakaenda. Lakini walipofika karibu na ule mlima, Abrahamu akawaambia, asanteni wajakazi wangu, mmenisaidia, lakini naomba kuanzia sasa nyi mtulie hapa, kuleni hicho kideri na matunda, mtusubirie hapa, sisi tutaenda alafu tutarudi. Maana alielewa hapo ndio mwisho wake, kule anaenda hawawezi kwenda na yeye, wangekuwa kizuizi. Some of the relationship and friends we have, they become toxic kule tunaenda. Warafiki mengine watakuwa sumu. Mama, kijana, kuna watu ukishikana nao watakuwa sumu kwako, achana na wao, watakumaliza mapema. Oh my God. So isolation divine, it is a spiritual detoxification. Unajua detox? Unajua detox? Sitaki kuuliza kina nani washafanya kujaribu kudetox. Haleluya. Maana katika detox watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu kutaka kusafisha. Sasa Mungu ana spiritual detox. Kuna watu anaondoa ni sumu. Haleluya. Lutu alikuwa ni sumu kwa Ibrahimu. Mungu anataka kufanya mambo makubwa kwa Ibrahimu, but as long Lutu yuko na Abraham, Mungu hakufanya kitu. Ukisoma Biblia, Mungu hakuongea na Ibrahimu kabisa kwa sababu ya Lutu. Lakini siku ile Lutu aliondoka, Mungu akanena na Ibrahimu akamwambia, inua macho yako angalia. Kumbe watu wanaweza kutuzuia kusikia Mungu. Kumbe watu wanaweza kutuzuia kumsikia sauti yake Mungu. Watu, sema watu. Mabeste wanaweza kukuzuia usimsikie Jehova. Na kuombea leo, yeyote ambaye amekuwa kizuizi ya wewe kumsikia Mungu, may God terminate. Sisemi afe, ni aondolewe. Wengine wasemi amina, pastor, uelewi, tumetoka mbali. Ni sawa, mmetoka mbali, lakini kule unaenda ni mbali, hatoboi. We ngoja utaona basi, tuone kama atatoboa. Hatoboi, ngoma nzito. Halo, halo, wala hauhitaji kukosana na wao. Ili neno umesikia tayari ni upanga. Kuanzia leo, in the realm of the spirit, kuna watu utatenganishwa tu na wao. Kuna watu utatenganishwa. Kuna marafiki utakuta tu urafiki unaisha na hujui ni kwa nini. Oh, mbona siku hizi mtumie SMS? Mbona siku hizi hata WhatsApp? Sikiza, unaweza kuwa isolated hata ufike mahali hata status huwezi weka chochote. Unaambia nini watu? Uko peke yako. Pole kwa wale wanapenda ma status. Hello? Hello? Yes. Divine isolation. Wakati Mungu uko karibu kwa kile chake, anakutoaga mbali na watu ili akutengeneze ukiwa peke yako. Bwana asifiwe. Wangapi wanasema hiyo ni nzuri pastor? Nafunga macho. Ai, mikono michache. Hebu nione wale wanasema pastor hiyo ni nzuri tunahitaji. Inua mikono vizuri. Sema katika jina la Yesu, kwa sababu ya upenyo ulio mbele yangu leo, Mungu na kuruhusu unitenganishe na marafiki Na vitu vitakazonizuia nisione breakthrough yangu. Kuanzia leo, yeyote niliye na yeye ama ninayetembea na yeye ambaye hayuko kwa kusudi lako, ninajiachilia kwako, muondoe na unihudumie. Yesu nisaidie. Patie Yesu makofi. Kwa hivyo usishangae, tayari in the realm of the spirit malaika wameingia kazini. Bwana asifiwe. Ukiona hujapigiwa simu kwa wiki moja usishangae. Wewe utoe tu ushuhuda, pastor ulisema nimeona ikifanya kazi. Nataka kusema hivi, si watu wote ambao wanaokuacha ati ni hasara kwako. Maana unaona jamani, akiniacha si nitaumia. Sikiza, wengine wakikuacha ni furaha yako, wengine wakikuacha ni faida yako. Useme oh, asante Bwana, Besheftani ameenda. Oh, thank you Jesus. In fact, it is them who are losing, not you. Hujasikia? Nasema ni wao wamepoteza, si wewe. Na ukiangalia hii safari ya wokovu, hebu tuangaliane. Wengi wetu pale tumefika leo kwa kumjua Mungu. Ukiangalia marafiki ulioanza nao kwanza, naongea na wewe, eh? Wale ulioanza nao, usiniulize ni nani, wale ulioanza nao walikuwa ni wengi, lakini umegundua vile unavyoendelea kumsogelea Mungu karibu, marafiki wanaenda wakijikata, wanaenda wakijikata, wanaenda wakipungua, wakipungua. Siku hizi marafiki ni wachache, si vile kama kitambo. Ni divine isolation, divine detachment. Wamekuwa wakiondolewa bila wewe kujua. Nataka Mungu, nataka nikuone Bwana, nataka nikuone, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Hey. Nikuabudu, natamani, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Mary anaondolewa, Masi anaondolewa, natamani mimi, natamani
Nikuone, niuone uso wako,
Beatrice anaondolewa, Amina anaondolewa.
Nikuabudu,
Si unataka kuniona? Namuondoa.
Kuabudu,
Natamani mie, natamani.
Natamani nikuone,
Jiandae. Yohana ameondolewa, Kalebu ameenda, Patrick ametolewa.
uso
Nikuabudu.
Nikuabudu.
Sikiza, huwezi kwenda na Onyango, huwezi kwenda na Abrahamu kule unaenda, itabidi uachane na kina Yohana ili umuone Bwana. Unamuona umuombe, umuone, lakini sasa anasema mwanangu, nataka nikuone na mimi unione, lakini huwezi niona na hawa majamaa nitawaondoa. Oh baba, natamani kuona, natamani kuona nguvu za ambia. Na Paul huwezi niona. Na Maureen z. Nataka nikuone. Toa. Please. Kuna watu hawawezi kwenda na wewe kule unaenda. Hebu geukia mtu. Mwambie kuna watu hawawezi kwenda kule unaenda. Nimekuja kujielewa. Mungu akaanza kuniambia, akaniambia mfano wako. Wewe katika maisha yako nimekuondoa na watu wengi. Maana kile nilichokuitia nataka ufanye, huwezi fanya na watu, siwezi. Maana nashindwa ni nini Mungu? Wewe ukikuuliza unielezee marafiki zangu utaniambia kina nani? Mimi. I'm telling you practical thing. I don't want to cheat you. Ni kina nani? Na Mungu akaniambia nafanya makusudi, maana viwango naeka vyako huwezi kwenda na watu wengine. I have to deal with you alone. I'm a jealousy God. Siwezi kukuentrust na nguvu nyingi na kibali na watu wa mataifa uwe vile. Nitakutenganisha tu na watu. It will be lonely. Na aliniambia it will be lonely. Utajikuta uko peke yangu. But I thank God. Mungu aliniachia my best friend, my wife. Sipige Yesu makofi.
Yaani huyo yuko na mimi kila phase of my life, kila majira amekuwa na mimi because he is my supporter, my prayer partner, my strength. Ananitia moyo ya kwamba haya maono vile Bwana alikuonyesha ndivyo hivyo atakavyofanya, twende pamoja, twende. He's my best. Acha niwaambie, he's my best friend. Best friend. And I thank for him. Sasa ukiangalia wengine best, oh, ni nani? Ama nikuulize, unajua kando na yeye sasa, unajua best friend wangu mimi? Mtu anayejua best friend wangu aniinulishe mkono aniambie ni nani best friend wangu hapa. Kuna mtu anajua my best friend? Honest. Kuna mtu unaweza sema huyu ndio best wa pastor kila wakati tuko naye? Ha? Mwende. Mwende, best friend wangu ni nani? Ah, unaona ni Yesu. Kweli, it's very true. Utaniona, ndio maana pia utanipata tumekaa kijiweni tunakunywa kahawa tunapiga story na watu. Hapana, I can't. Either niko kazini, niko church, niko nyumbani kwangu. Three places, full stop. Because the nature of my calling, ambayo hata nyinyi wengine hamjui, siwaambii. I can't walk with people. Na siwachukii, mimi nawapenda watu wote. Lakini kuna area viwango hatuwezi kurelate, hatuwezi. Na wala mtawezana na maisha yangu, hamwezi. Utaona pastor ni too much wewe. Ni kiwango changu. Isolation. It's lonely. But it is powerful. Na kama sivyo, ndio kuna vitu vingine usingeviona hapa. The loneliness has made me grow. The loneliness has been the strength and the secret of my ministry and my assignment. I've been separated for him. Sijui kama mnanielewa. Naongea vitu vingine ambavyo hata sikutaka kusema, sijui kwa nini nasema. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika hii stage, things that were familiar, habits ambazo tabia zilikuwa zinakuletea raha na zinakusisimua, inafika mahali hazikubambi tena. Sijui kama unaelewa. Wakati huu vitu vilikuwa unavichangamkia, ikifika hii level hata vinakuwa havina maana tena. Vitu vilikuwa wakati ule ukisikia kama ni pate pate, hutaki kukosekana. Yaani wewe kila party lazima uwepo. Unajua kuna watu party after party after. Nakwambia ukweli, kama utatembea na nguvu za Mungu na umuone huyo, na jamani nikuone, huwezi kumuona na party after party. Inabidi zingine unaambia samahani, nambari unayopiga huyo mteja hapatikani kwa sasa. Na si kwamba sitaki kufurahia, lakini inabidi I sacrifice. Kuna meeting siendi ukiniita, kuna mikutano ukiniita siendi, siwezi. Lakini kuna wakati nilikuwa nikifurahia, kuna wakati nilikuwa nikisikia nasisimuka, lakini siku hizi ni kama pale mwanzo pengine ulipokuwa ukisikia chapati unafurahia, mnapika chapati kwenye nyumbani, mnasisimuka mpaka mnasikia kwa nyumba yenu mwandike kwa mlango, hatuko leo. Maana mmekanga nini? Chapati. Wakati ule zama zile, unajua chapati ni kitu, lakini umekula mpaka umezoea, yani hata chapati unasema hai, hata sijisikii na hiyo chapati. Imekuwa ni kitu usual, it's nothing captivating you, haikusisimui chochote. Pengine upikiwe chapati za nini? Za mtori, sijui kama ziko, ama ambazo design ya chapati ambazo hujawahi, kama chapati za nini? Za malenge pengine, ama chapati za mwarobaini, ama ati yani kitu ambacho kitaweza kusisimua, sema si chapati ya kawaida, ina mwarobaini. Hey, let me test it. It doesn't capture you again. Kuna vitu vilikuwa vinatusisimua, marafiki na masherehe, siku hizi hatuendi. Kila harusi unaenda, kila party unaenda. Kuna zingine uendi. Bwana asifiwe. Wewe kila ukisikia mazishi lazima uende. Kuna mengine unachagua, kuna mengine tunaenda, kuna zingine hatuendi.
Halo, hiwe kila register tiki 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 tiki, na utembee na Jehova. Ay, pengine utembee na Jehovah Wanyonyi. Divine isolation, unafika mahali vitu vinakuondokea tu, vitu vilikuwa vinakusisimua havikukusimui tena, maana umetenganishwa kwa ajili ya Mungu. Kuna wakati ulikuwa unaona huwezi kaa bila kula, ukikaa na njaa ni kama utakufa. Hey, ukiimagine umekosa chai asubuhi. Unajua kuna wakati ulikuwa unangojea hata unalala usubuhi unaangalia saa ni saa ngapi imefika asubuhi, niende nipike chai ya rangi, chai ya maziwa. Ukiangalia ni saa 8 usiku unalala kidogo. Ukishtukia saa 11 unasema ningojee tu, nataka niweke ile chai, niweke na nini hii dalasini na tangawizi. Unasisimukia tayari, unajiandaa kwa sababu ya chai asubuhi. Lakini inafika mahali kwa ajili ya kumpenda Mungu na kufunga, hata inafika mahali hata hizo chai hazikusisimui, unaweza piga one week without tea. Ai. Wewe mgeukie mtu mwambie unasumbuliwa na chai. Ah, we bado uko mbali. Kama wewe unapata stress, oh, kichwa kinaniuma, pastor, nisipokunywa chai, you need deliverance. Yaani unakosa kunywa chai, unaumwa na kichwa, bado wewe. Inafika mahali unaangalia ni chakula gani hujakula. Tunajiuliza ni nini hatujakula? Tu fika chakula, mnafika mahali unakuta unakaa hata saa ingine hujafunga lakini huli. Unajua saa ingine hata si kwamba umefunga, unajikuta saa ingine kwa vile tumezoea tunafunga na mke wangu, unakuta saa ingine hata hujafunga lakini unasahau kula. Au imefika jioni, aya, sijafunga na sijakula. Yaani inakuwa food si kitu tena. Hakitusisimui. Utaelewa kesho kutwa. Divine isolation is not abandonment. Wakati tunaongea kutengwa ama upweke wa kimungu, si kwamba umeachwa. It's not an abandonment, but it's an elevation and preparation. Wakati Mungu anakutenganisha na watu na vitu, si kwamba amekuacha, ni kwamba amekuinua. Kwa hivyo ukiona anakutenganisha na kuondoa watu, sema asante Bwana, maana nimenyanyuka leo. Oh my God, wiki nzima sijapigiwa simu na nani. Oh, thank you Jesus. It's an elevation. Umeinuliwa. Geukie mtu mwambie ni kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hata ni wachokozi, maana unataka tu watu wakuongeleshe kila saa, unapiga alafu unakata flashing. Unajua kuna international flashing, yani watu wanajua kuflash sana. Yani anapiga kama inapiga, by the time unatoa unataka kushika ishakatika. Yani kuna watu wanajua timing, waseme ah, nilikuwa nimekupigia ukawa ushiki simu, sijui kakatika. Ndio akupe story. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa umetenganishwa hivyo, usinielewe vibaya. Saa ingine unaweza nipigia simu nisishike. Watu wananiangaliaje? Ati nimesemaje? Ati nimesemaje? Unaweza piga nikatae kufanya nini? Si kila zote zinashikwa. Saa ingine unaweza kuniandikia message nikashindwa kuku reply. Baba jina pastor, hujaona ujumbe wangu. Saa ingine sina cha kukwambia. Mungu anasema nini? Sijasikia akisema kitu. Sintie majaribu kudanganya. Leo utakula sima na sukuma wiki. Okay. Namba 8. Okay. Sijui nikwambie kitu kuhusu hii isolation. Hii divine isolation necessity, umuhimu wa hii.
Hii ambayo naongea wakati unasikia umeekwa peke yako, uko peke yako, uko na watu lakini unasikia peke yako, hutaki kukaa na watu sana, hutaki story nyingi, unataka tu ukae mwenyewe tu basi. Yaani story za watu hutaki, hutaki. Na watu wanaweza sema, siku hizi ana maringo sana, anajisikia, na tulikuwa tuko naye hapa tunapiga piga story, lakini siku hizi anajifanya. Sikujifanya. Mwambie ni divine isolation. Nataka kuwa na nyinyi lakini nashindwa, sijifanyi. Oh, na kiburi. Si kiburi, ni season. Sema si kiburi, ni season. Kwa nini hii isolation? What does it? Number one, it deepens your relationship with God. Ile mambo ya intimacy. It is in this season, hii divine isolation, Mungu huwa anakusongeza karibu na yeye zaidi. He removes distractions and then he draws you closer to himself. Anakuondolea vitu vinakutatiza, alafu anakufanya usonge karibu na yeye. So huu ndio wakati deep calls for the deep. Kilindi kinaita kilindi. Wakati huo ndio unataka Mungu zaidi. Number two, it builds your character and your faith. Wakati huo imani yako inajengeka na tabia yako. Kwa sababu gani? Isolation reveals your weakness. Kuna madhaifu uko nayo. Katika majira kama haya ndio utajua, utajielewa kwamba I am weak in this area. Wakati umekaa na Mungu. Unakumbuka Isaia alipokutokelewa na Mungu akasema ya kwamba macho yangu yamemuona Bwana, akasema ole wangu mimi mtu wa midomo michafu. Siku zote alikuwa hajakutana na Bwana, hakuwa peke yake. Anasema siku mfalme Uzia alipokufa nilimuona Bwana. Kumaanisha as long as King Uzziah was alive, Isaiah could not see God. Hujanielewa? Anasema mwaka mfalme Uzia alikufa nilimuona Mungu. Kumaanisha muda wote Uzia alikuwa hai, Isaya alikuwa muonagi Mungu. Kuna watu lazima wafe maishani mwetu ili tumuone Mungu. Kuna vitu lazima vife ndio tufike viwango vingine na tumuone Mungu. Kuna wafalme lazima wafe. Maana mfalme kazi yake ni kutawala. Kuna vitu vinakutawala bado, vikifa akabaki peke yake. Ndio hapo anasema nikamuona Bwana, na akaona madhaifu yake. Anasema midomo yangu ni michafu. Wewe nisikiza, ukikutana na Mungu vizuri, niangalieni. Wacha ujanja wako na uongo hapo unajitetea, mimi mnanionea, mimi siko hivyo. Wewe Mungu akikutokezea vizuri, wewe utasema ni kweli, ni kweli, ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. When you meet God, he exposes you. Ukikutana na Mungu anakufunua uchi kabisa, unajiona. Unakumbuka Petro walipokuwa wamevua usiku mzima, wamechoka, hawajapata kitu, wakawa wanaosha nyavu. Yesu alipotokezea, alipoomba dau lao, alafu wakaanza kuvua. Baadaye alipomaliza wakatupa, wakavua. Sasa alipomjua na kumuona Mungu, encounter Jesus in his power, uwezo wake juu hata ya samaki. Petro alisema nini? Petro alisema nini baada ya kuvua samaki mpaka nyavu zinakatika, mpaka kaita watu wakatoa samaki? Kilichofuata alisema nini Petro? Alisema ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye, mimi ni Biblia, mimi ni mwenye dhambi. Na hajaambiwa, lakini alimuona Mungu katika ukuu mpaka anamwambia Bwana, ondoka niache, mimi ni mwenye dhambi. Sasa ukiona bado unabishana, una justify, unafanya dhambi, unasema niko sawa, oh Mungu anerema, hamuelewi. Ukikutana na Mungu vizuri utasema mimi kabisa nina shida. Mnaniona nakuja church lakini nakunywaga chang'aa nikiwa na stress. Pastor, nikishikwa na stress, kuna ile ya kule inaitwa Si Serengeti. Kuna chupa huko, kuna bia inaitwa nini? Usiniangalie hivyo, mimi sinywi hizo vitu, najua majina. Pastor anajua Serengeti. Alafu sasa umetoka ujumbe mzima hujasikia kile nimeongea, utatoka ukiwa na Serengeti, Serengeti. Unajua ndio shida. Hii sasa ndio shetani ana Serengeti, Serengeti. Mimi sijahubiri ujumbe wangu si Serengeti. Na si nilikushuhudia hapa, mimi sijawahi kunywa pombe hivi, sijawahi. Nilikogopa Mungu. Mimi ni Mnazareth, eh? Sijawahi. Hata sigara sijawahi. Mungu ni shahidi, sijawahi, sijui, I don't know the taste. Ni Mnazareti. Mungu alinitenga kitambo. Sasa hii unaweza kusema, sasa hii unasema uko sawa, lakini unajua kuna vitu unang'ang'ana navyo. Ukikutana na Mungu wa kweli utasema kweli. Pastor, nimeokoka, lakini sikati zinanitatiza. Oh, nafikiri kuna mlokole mrezi akwambie, "Pastor, nimekuja uniombee." Ehe. Nikuombee breakthrough ya pesa. Ah, pastor. Pastor, nasumbuliwa na skati. Sijapata mshirika kama huo. Na nangojea mtu ananiambia, "Pastor, nasumbuliwa na nini? Siketi." Na niulize, kwani hawako wanaosumbuliwa na sketi? Wako ama hawapo? Lakini hawasemi. Nainua mikono na kuabudu, lakini finya hivi akipiga skati, Jesus. Piga hivi skati, maana skati ziko kibao hapa na kuna kila design. Na ndio maana tunasema ukija chachi, kama ni dada uvae vizuri, usiingize wengine majaribu, wengine wana shida na skati. So vaa vizuri tu, decent. Pia usishikamate sana tukaona viungo sana, tukaona zile tools, vyombo vikatatiza watu, maana wanaume nao wanaangalia na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu na kuinua. Wandugu mpo? Wandugu nawasaidia ama siwasaidii? Si watu wavae vizuri ndo tusitatizike macho. Maana sisi shida yetu ni hata kama tuko kanisani lakini tuko mbinguni tunamtazama Yesu, lakini pia tunatazama duniani. Huyu pastor yukoje? Niko hivyo. Mimi ni wa kila eneo. Sasa nangoja mtu atakuja niambie, "Pastor, nasumbuka na hii. Shida yangu ni hii. Pastor, nimeoa lakini nina mipango ya kando. Na mipango ya ngapi? Tatu. Niombee niache, nikae na mke wangu." Na mimi ukija sitakuhukumu. Nitakwambia jinsi utafanya, utaondokea. Ni shetani tu anakubana, sikupenda kwako. Hata we mama uko kwako, lakini unachungulia huko. Uko na sponsor. Sema sponsor. Ati? Kumbe mnajua sponsor. Na wengine hata ume wengine wanalishwa na masponsa bila kujua. Nyama imetengenezwa kumbe ni sponsor. Hizi vitu lazima tuongee kanisani bwana. Sasa unataka nani akwambie? Ruto hakwambii. Mimi pastor ndakwambia. Ah, Bwana nibariki, Bwana niongoze, Bwana niguse. Uguswe wapi ukiendelea na tabia mbaya? Badilika. Ati uguswe, uguswe. Oh, niguse. Oh, ya. Tumefika pointi ngapi? Sasa lakini jamani, tunaongea signs za wewe kuona kufikia break. Hiyo ingine ilikuwa ni by the way, mgeukie mwingine mwambie ilikuwa ni short break. Sasa ajabu, ukiuliza mtu alihubiriwa nini, atakwambia hizi stories. Sasa tulikuwa tunaongea hizi. Hizi. Pastor alisema hajawahi kunywa pombe. Sasa hiyo ndo unatoka nayo hapa. Si hata afadhali umuelezee mtu divine isolation. Sema jifanye hivi.
Sema wewe, Mungu akusaidie. Aya, number 2, number 3. It prepares you for greater responsibility. Mungu anapokutenga ni kwamba anakuandaa kwa majukumu makubwa mbele. Anakuandaa kwa mambo makubwa yanayokufuata, yanayokuja. Eh? Before God gives you a platform, he prepares you in private. Before God gives you a platform, he prepares you in the private. Platform ni nini? Jukwaa. Kabla Mungu hajakupa jukwaa, huwa anaanza kukuandaa privately ukiwa peke yako. And then God will come to announce you in public. Mungu huja kukutangaza mbele ya watu. Kama Daudi, muda mwingi aliandaliwa akiwa peke yake, alikuwa anaandaliwa ile jukwaa. Alipokuja kupambana na Goliath, ndio ulikuwa wakati Mungu alikuwa anampatia jukwaa, but already he was prepared in the private, but God was announcing him in the public. So kuna vitu vinaendelea privately in your life. God is molding you. God is healing you. God is making you. It will reach a time atakuja atakutangaza mbele ya umati wote, na watu watajua hakika Mungu anamtumia huyu, kuna kitu amebeba, kuna kitu cha utofauti na huyu mama, si mama wa kawaida. Number 5, it encourages spiritual growth, kukua kiroho, unakuwa wakati huo. Number 8, sign, ishara. Tumetoka isolation. Number 8, ishara inayoonyesha kwamba uko karibu na upako wako na breakthrough yako. You confront your deepest past. Unaanza kupambana na kukubaliana na kale yako. Namaanisha nini? Hapa ndipo mahali ambapo Mungu anaanza kufunua your wounds, vidonda vyako, vitu ambavyo vimekuwa ndani yako kwa muda mrefu kama vidonda ambavyo vimekuwa vikikuumiza, vitu ambavyo ni maumivu umekuwa nayo because of the growth where you came from, mambo ambayo ulikumbana nayo ukiwa mtoto, uliokumbana na watu ulioishi nao. God begins to reveal the pain, the shame, aibu uliopitia. And the reason why he's revealing the pain, the wounds in you is because he wants you healed. Anataka upone. Na wengi ukiwauliza hapo wanakaa vizuri, lakini wengi tumejeruhiwa hapa. Wengi tuna vidonda vyetu hapa. Wakati huo Mungu hufunua ili kwamba tupokee uponyaji, vitu ambavyo vilikuumiza. Maana, my God, there are wounds you cannot go with in the next level. Kuna vidonda ambavyo huwezi kwenda navyo kiwango kingine. Kuna vidonda, kuna maumivu you cannot carry. Lakini Mungu akikushughulikia utabeba, ukienda kule itakuwa kama ni ushuhuda. You be referring those wounds, vile vidonda na maumivu kama ushuhuda ya kwamba nilikuwa hivi, nilipitia hivi, lakini Bwana akanisaidia, leo siko hivyo. Lakini saa ingine tunashindwa kumtumikia Mungu because of the baggage we carry. Saa ingine Mungu anataka kukutumia but umekuwa mzito, umebebana na vidonda na maumivu na majeraha ya kale, na unataka kwenda Jehova, unataka kwenda Kanaani, unataka kumwona Mungu, inakuwa ni vigumu. You cannot see him, you cannot go to your promised land with those baggages. Hayo magunia ya vitu ambavyo umebeba ni kuvishughulikia ili usiende navyo. Naongea na nani? Usiende navyo kwa viwango vingine. Deal with the issues in your life. We mwenyewe unajua uko na issues. Geukia mwenzako mwambie uko na issues wewe. Mwambie zishughulikie. Usione mtu anakuja hata za Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, ati kila kitu kiko sawa. Ako na shida, ako na issues. Kuna vitu bado hajamalizana nayo. Kuna vita, battles hajamalizana. He's still fighting. Hebu maliza hivyo vita, ni advantage yako. Nilijua hivi, kuna vita sisi tukipigana na mke wangu vizuri, tukideal nao, tukimaliza, watoto wetu hawatapigana nayo majitu tena. Kuna majitu tunayashughulikia because of our generations.
Tukishaangusha hilo jitu halitasumbua watoto wetu. Sijui kama mnaelewa. Ukombozi wako ni ukombozi wa jamii yako na kizazi chako. Uokovu wako ni uokovu wako na watoto wako. Kuna vitu uling'ang'ana navyo, lakini unamwambia Mungu, asante, nilijua, nikapitia, nimeshughulikia watoto wangu, na kataa hawatapitia niliyopitia. Nilipata shida kwenye ndoa, kuolewa ilikuwa ni shida, nikachelewa, misukosuko ya ndoa. Baba, naombea watoto wangu, hakuna mmoja atambaye hataolewa ama kuoa, na wote watakaa kwenye ndoa. Pengine uliachika ukawa single mother. Omba, sikiza, kuna vitu unapambana navyo. Ombea mtoto wako asiwe single mother. Haya, hamjanisikia? Now you know, umejua pain ya kukaa single. Usione mtu amekaa single anapendelea. Si kwamba ati hakuwa mke mzuri. Saa ingine hata si yeye. Pengine ni partner wake. But unasema hivi, nimejua na nishapitia. Lakini from me onward nasema hakuna single parenting tena. I don't know if you agreeing with me. Wapendwa, ni vizuri kweli hata wale wamekuwa raised hapa na wazazi mmoja. Wewe ulienjoy kureziwa na baba peke yake ama mama peke yake? Ai, mbona mmenyamaza? Mlienjoy? Ai, kwani mmenyakuliwa? Mlienjoy? Sasa tunasema hivi bana, sikiza. Na hii ndio ombi ambalo mimi hata na mke wangu tulifanya na tukawa tunatamani mioyoni mwetu. Tulireziwa na mzazi mmoja, pengine ama tulitokana na mzazi mmoja, pengine hatukujua baba ni nani. Lakini Mungu atusaidie ya kwamba sisi tunapokuwa watu wazima, tukiolewa, tukiwa na familia zetu, familia zetu hazitawahi ona kitu kama hiyo tena. Ni kweli siku nilipozaliwa sikumuona baba yangu, lakini watoto wangu wataona baba yao na wataona mama yao mpaka wasome watu wazima, tuwaoeshe, tuwafunganishie ndoa, tupige shangwe na vigelegele, na watuletee na wajukuu na vitukuu. Hiyo ndio ombi letu. Bwana asifiwe. We learn through what we've gone through. Leo naingia ingia huko sijui kwa nini. Haya. Number 9. Unexplained fatigue and urge to quit. Mara nyingine unasikia kuchoka na kukata tamaa. Ukisikia unachoka, hata pasa sijisikii maombi, sijisikii kuja kanisani, sitaki, mimi nataka. Ukisikia unaanza kusikia kuchoka na kukata tamaa, ni ishara usikate tamaa. Ni shetani anataka uchoke. Shetani anataka ukate tamaa. Usichoke. Usikate tamaa. Kuna kitu Mungu anafanya. Mgeukie mtu mwambie usikate tamaa. Mgeukie mtu mwambie usichoke. Muulize mwenzako, kuna kitu leo umejifundisha? Si nimeshamaliza? Ama nataka niongeze point nyingine? Ati mnataka point nyingine? Mnataka point nyingine? Hiyo ni point namba ngapi nimewapatia? Na 9. Haya basi, wacha nikupe points ni nyingi, nachagua point number 10, character testing. Tabia inapitishwa kwa vipimo. Sisi tumeona Mungu anakuandaa in private, kujenga na kukujaribu. Unapitishwa kwa mitihani mingi ili kujaribiwa na kuandaliwa. Sikupi ingine, lakini tulimaliza. Hiyo ingine sikupati. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndo nahitaji kusikia kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sema sitakata tamaa. Sema sitachoka. Nitaendelea kumngojea Mungu mpaka atimize kile alichoniwekea. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu.
Oh, we bless your name. Bwana, tunatamani mfalme kukuona katika maisha yetu. Bwana, pokea sifa. Inua mikono yako mbele za Bwana. Praise, naomba kuja. Thank you Jesus. Bwana, tunakusifu. Tunakuinua Bwana, mtakatifu ni wewe. Moja, niongozee wimbo, natamani nikuone, niuone uso wa. Inua mikono yako, tunatamani kumuona Bwana. Tunatamani kumuona huyu Yesu. Maishani mwetu tunataka tukutane na yeye. Ni muabudu, ni muinue Bwana. Yesu. Jina lako Bwana. Inua mikono yako, we bless your name.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani sema uone,
Wa
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuabudu.
nikuabudu,
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu. Oh, natamani nikuone, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
nikuabudu.
Oh, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu.
Asante Bwana Yesu. Bwana, tunakuabudu, tunakusifu wewe Yesu. Inua sauti yako, mwambie Bwana, nataka nikuone. Bwana, nisaidie maisha yangu, nikuone wewe Bwana Yesu. Sitachoka, sitakata tamaa kwa ajili ya yale ninayopitia. Ninajua breakthrough yangu iko karibu. Mwambie Bwana, nitie nguvu tena, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, niwezeshe. Yesu tusaidie sote. Yesu tusaidie tukuone wewe katika maeneo yote ya maisha yetu, tukuone wewe katika jamii zetu, tukuone wewe katika maisha yetu ya kiroho, tukuone wewe katika huduma zetu. Tunatamani kukuona wewe Bwana mwenye nguvu. Bwana, uonekane maishani mwetu. Wakitutazama watakuona wewe, wakitutazama wataona uso wako, wataona nguvu zako na utukufu wako. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana uonekane katika maisha yetu Bwana. Oh, tupungue sisi Bwana, uongezeke wewe. Sisi tupungue Bwana, wewe uongezeke. Sisi tupungue Bwana, wewe uongezeke Bwana. Asante Yesu, tunakuabudu Bwana, tunakuinua Yesu. Oh, mimi nipungue, wewe uongezeke Bwana.
Nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue,
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Ah.
Mimi nipungue,
Ay, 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 ay.
wewe uongezeke.
Mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe
wewe uongezeke.
Mimi nipungue,
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Uongezeke,
Uongezeke Yesu, uongezeke sana.
uongezeke, Mimi
Mimi nipungue,
wewe
wewe uongezeke.
Uongezeke,
Uongezeke Yesu,
uongezeke,
uongezeke sana.
Oh,
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Baba, tunafungua mioyo yetu siku ya leo. Tunakuja na uwazi wa mioyo yetu kwako. Kuna wengi hapa Bwana, kuna mambo wanapitia hawaelewi kwa sababu gani wanapitia. Wengi amewafanya kulia, wengi wamewafanya kuwa na maswali, ni kana kwamba wameona wameachwa, ni kana kwamba yale uliowaambia si ya kweli. Wameanza kuwa na shaka na yale uliosema. Mambo yamewainukia, uadui, vita, shida zimeongezeka na wanashindwa ni nini hawajafanya. Lakini Bwana umenena nasi ya kwamba kuna upenyo ambao uko mbele yetu, kuna mambo mazuri ambayo yanakuja, na umenena nasi ya kwamba tusichoke, tusikate tamaa, maana kuna jambo unafanya kwa ajili yetu. Baba, tupatie amani ya kukungojea wewe, tupatie amani ya kukusubiria wewe, ya kwamba in our waiting we will worship you. Katika kukungojea Bwana tutakusifu, tutaendelea kukutumikia na hatutachoka. E Bwana, tusaidie Bwana, watu wako watie nguvu hapa. Mara nyingine umetutenganisha na watu na vitu na hatujaelewa, tumebakia tukilalamika. Tusamehe Bwana, kama kuna vitu vyovyote, kuna marafiki, kuna watu ambao hawawezi kwenda nasi katika kiwango unachotupeleka leo, tuondolee hao watu. Tunajisalimisha kwako, we say Lord we are ready. Bwana, tufinyange, tutengeneze, tuchonge. Wabariki watu wako hawa. Najua kuna jambo kubwa linalokuja katika maisha yao. Ninaomba Bwana wasichoke katikati ya safari. Ninaomba wasikate tamaa, hata kama mambo yamekuwa magumu, wamekuwa attacked, mambo hayaendi vile wametarajia, vita vimeongezeka, wanasikia kuchoka na kulemewa. Ninawaombea neema, ninawaombea neema, ninawaombea neema, Neema ya kuendelea na kukulingojea jina lako Baba. Tunakuabudu, tunakuinua. Tazama, kuna mahitaji mbalimbali yetu siku ya leo. Gusa watu wako na mahitaji walio nayo. Kuna watu wanatamani kufunguliwa milango yao, kuna watu wanahitaji upenyo, kuna watu wanahitaji uponyaji, kuna watu wanahitaji Bwana ukawaonekanie katika mambo mbalimbali walio nayo. Ninaomba Bwana waguse sasa kupitia Roho wako Mtakatifu, watie nguvu Bwana na kuwasimamisha. Pokea sifa Bwana, pokea na utukufu. Wabariki watu wako hawa. Natangaza wiki hii tunayoanza ni wiki ya baraka, ni wiki ya matendo ya Mungu. Ninaomba baraka ziandamane nao, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Ninatangaza wao na jamii zao wamelindwa na wamehifadhiwa, na heshima na utukufu ni kwako wewe Bwana. Asante kwa kuzungumza nasi. Pokea sifa, pokea na utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Sema amen. Sema sitakata tamaa. Sijasikia. Sema sitakata tamaa. Sema sitachoka.
Sitachoka.
Breakthrough yangu inakuja.
Breakthrough yangu inakuja.
Sema breakthrough yangu inakuja.
Breakthrough yangu inakuja.
Si Mungu akubariki sana, na wewe ambao umekuwa ukitufuatilizia, God bless you and God increase you. Patie Yesu makofi. Amen. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe.